Na kutoka Vihiga, mtazamaji, tuelekee Kilifi ambapo wakazi wa eneo la Nyari, eneo bunge la Ganze, kaunti ya Kilifi, sasa wanatabasamu baada ya serikali kaunti hiyo na ile ya kitaifa kuingilia kati na kukubali utafiti wa madini eneo hilo. Katika mkutano na viongozi kutoka serikali hizo mbili wakiongozwa na waziri wa madini Salim Mvurya na gavana Gideon Mung'aro, wakazi hao sasa wataweza kupata nafasi za ajira katika mradi huo wa mabilioni ya pesa. Vilevile Mvurya amesema kuwa kaunti ya Kilifi itapokea takriban shilingi 950,000 milioni kama mgao wa madini katika eneo hilo.
Of this project. We have agreed with the people of this place next week. We have managed to balance and do projects which impact the people, specifically on water and health being our big agenda. We are putting most of the money there. Ganze alone is getting a substantive amount of money.
Ganze is blessed with a lot of minerals, but it has been the cause of a lot of problems because we have had so many unscrupulous people who come and exploit, but there has been no benefit.
Kilifi County has been allocated 950 million for mineral royalties. This is in addition to the funding that they have already received, and therefore this is part of the benefits of minerals in this county.
The first plant, my company want change for here is for $10 million. Open the job because here need a lot of machine and geologist team, is smart team, because here every people is working for hands, not have machine.
Na waziri mwandamizi Musalia Mudavadi amelalamika namna huduma za serikali zinavyotolewa kwa mwendo wa kinyonga.